Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikhwani alkiram, ayuha almuslimina a'izzau, ba'da shukrillah ma'a salatu wassalam ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana saidun jidda ayuha alikhwan fil Islam bisabab hadhihi alfursati alazima allati wajadtuha. Lidhalika ya ikhwani almuslimina, falwajibu alaina an nastamiru an nashkura Allah taala fi kulli wakti. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Islam, kama nilivyotangulia kusema, furaha yangu ni kubwa na yote ni kutokana na hii nafasi adhimu kabisa ambayo sikutarajia kuipata, ila kutokana na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala yenye shani ya uwezo wake ambaye hana mfano kipimo chake. Allah akasema, Abdurrazak, nawe na utazungumza na Waislamu wenzako. Hivyo basi hiyo ni neema kubwa sana na fursa adhimu sana. Hivyo basi wajibu wangu na wako wewe unanisikiliza, tuendelee na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu muda wote kwa neema nyingi anazoendelea kutupa, ikiwemo afya, uzima, akili, fahamu, nguvu na kadhalika. Ndugu zanguni watukufu wa Islam, nipo hapa muda huu kwa ajili ya kukumbushana katika mambo muhimu ambayo yanatuhusu, na kukumbushana ndiyo msingi bora utakaotupelekea sisi kufanya yale yaliyo bora ambayo yafungamana moja kwa moja na dini yetu tukufu ya Uislamu, dini ambayo ndiyo dini sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyopata kushinda kihoja za namna mbalimbali, na Allah akaipa kibali cha kuridhia kama ndiyo dini pekee mbele yake pale aliposema katika Suratu Al-Imran aya namba 19, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ndiyo dini sahihi pekee na halipingiki hilo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika sura hii hii Al-Imran aya namba 85, nini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema waman yabtaghi ghaira al-islami dina, na yeyote mwenye kutafuta dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yakubala minhu, haitokubalika kwake dini hiyo, wa huwa fil akhirati minal khasirin, naye huko akhira atakuwa katika hasara tu. Fanaudhu min dhalika. Watukufu ndugu zanguni Waislamu, ninatumia nafasi hii kuwanasihi wale ambao wapo nje ya dini sahihi ya Kiislamu. Ni vema wakawa katika dini sahihi kuanzia sasa, dini ambayo siku zote nashinda kihoja na kitabu chake hakina shaka hata kidogo. Ni maneno yake Allah akisema, dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hiki ni kitabu kisicho na shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ya leo inasema ni nani mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyo ambaye atakuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka huyo huyo ndiye mwenye haki ya kuwa mbora kwetu. Nadhani tunafahamiana. Sasa bila kupoteza muda, tunaenda kutembea na aya miongoni mwa aya katika aya tukufu kabisa yenye kutuelimisha, ambayo ina mazingatio mapana katika vichwa vyenye akili na fahamu za kutosha. Aya gani hiyo? Aya hiyo inapatikana katika Suratu Al-Hujurati aya namba 13. Nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema? Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume ambaye ni baba yetu Adam, wa untha, na mwanamke ambaye huyo ni mama yetu Hawa. Waja'alnakum Ni makabila na mataifa, yani watu kuwa mataifa mbalimbali, ambayo ndani ya mataifa kuna makabila. Huo ni mpango wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini makusudio? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni taaraf, ili tumpate kujuana. Hivyo leo tunajuana kutokana na mpango wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kutugawa kimataifa na kimakabila. Makonde akiongea atajulikana huyo ni Makonde kutokana pahala fulani, hilo ni taifa fulani. Takbir! Allahu Akbar! Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamalizia aya hii kwa kusema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu na mtukufu zaidi katika nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu zaidi katika nyinyi. Hii maana yake kuzaliwa katika taifa fulani ama kabila fulani, kitendo hicho hakiwezi kukufanya wewe uwe mbora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Licha ya kuzaliwa, hata uwe na cheo gani, uwe na mamlaka kiasi gani, uwe na pesa kiasi gani, bado huwezi ukawa wewe ndiye mwenye haki ya kuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Atakayekuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni yule atakayekuwa mcha Mungu katika jumuiya ya watu ama kundi la watu. Lakini mwisho kabisa wa aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kwa kusema inna Allaha alimun, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, khabirun, pia ni mwenye habari. Hivyo basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawajua vizuri viumbe wake kwa yote anayoyafanya na anawajua wacha Mungu. Hivyo basi tutambue mbora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni yule atakayekuwa mcha Mungu, haijalishi maskini kiasi gani, hajulikani kiasi gani.